Ya mwisho na kupeni, ya mwisho na kupeni. Kama mtu amekuonea, ni kweli kakuonea kweli. Amekudhulumu, ni kweli kakudhulumu kweli. Amekusaliti, ni kweli kakusaliti kweli. Kakufanyia kitu ni kweli. Soma sura Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil. Chukua msumari wa moto huo kutoka Korea. Hata Korea, Urusi hakuna silaha hiyo. Korea, Urusi, Ukraine, Marekani hawana hiyo. Soma Suratul Fil. Kaifa ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Hiyo unaisoma mara 73. Mara 73. Chuma hicho kimekwenda. Unaipiga mara 73. Andika vizuri mzee wa Maokoto. Mara 73. Kila ukifika mara 10 unaweka nia. Chonde chonde. Kama kweli wewe umehusika, yeye hahusiki, ile inarudi kwako. Tumeelewana vizuri? Mmenielewa eh? Maana mmenielewa vizuri? Ile ngoma kama hahusiki, hajakufanyia baya, ile ngoma ina kama nyoka vile. Anageuka, alafu yule nyoka anakuangalia namna hii, alafu anatema sumu tu. Tu. Mmenielewa vizuri? Unaweza kukuta umekosea kulenga silaha, alafu ukuta unajimaliza mwenyewe. Sasa mtachukua mchukui? Eh? Mbona mnaogopa? Mnasemaje? Mnachukua Suratul Fil mara 73. Hachomoi. Hata wale wanaoangalia kwenye TikTok. Sio unakuja kwangu mimi nikusomee dua, sina kilenge cha dua kabisa, wala sihusiki na dua, sihusiki. Mimi kazi yangu nikukupa mwenyewe. Uliza swali. Kuna kakaangu anauliza swali hapo. Mara 73 Suratul Fil kwa mtu ambaye umeonewa, umedhulumiwa, umefukuzwa kazi kwa makusudi. Kuna watu wamepeleka uongo ofisini, umefukuzwa kazi. Yaani hutaki kupewa, hawataki kutoa haki zako. Ni kweli ni haki zako, hawataki. Piga Suratul Fil. Na ikibidi mnawataja na majina. Ya Rabbi nakuomba, ya Rabbi nakuomba. Wa arsala alaihim tayran ababil alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil. Muhammad, waambie hivi hawaoni namna gani Mwenyezi Mungu alivyowafanya watu wa ndovu? Tayran ashabul fil. Abraha alikuwa anakuja kuivunja Al-Kaaba, alikuwa na jeshi la watu 1000 na ndovu, tembo. Mara ya kwanza tembo wanakuja Maka, lakini Maka hawakufika, wameishia kati ya Muzdalifa na Mina. Kuna sehemu inaitwa Wadi Muhassir, Wadi Muhassir. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mimi napajua walipoangamizwa ashabul fil. Mimi alhamdulillah, Allah alimjalia babangu akasilimu. Alhamdulillah, mimi ninapajua. Baada ya baba kusilimu kusema la ilaha illa Allah, kanizaamini na mimi ninatoa faida kwa nyinyi umma wa Kiislamu. Iende katika mizani ya babangu na mamangu na walimu wangu. Umeonewa, narudia tena, umeonewa, umechukuliwa mkeo, jamaa anatembea na mkeo ama anatembea na mumeo kwa kina dada, piga Suratul Fil, mwambie ya Rabbi, huyu anatembea na mke wangu, ya Rabbi nakuomba kwa baraka ya Suratul Fil, wagandamize wagandane, kisichomoke kitu umo umo, wakamatwe. Suratul Fil hiyo mnachukua mchukui? Na mnasemaje? Mimi narudia, Mimi sio mtaalamu wa dua kabisa, wala sina kilinge. Mimi nawapeni vilinge nyie. Kwa hiyo ukienda kufungua kilinge wewe shauri yako. Lakini mimi umeichukua hiyo? Umeichukua? Ukifika usema mimi Sheikh bwana dua zipo kali kali. Kumbe dua zenyewe kazikua msikiti wa Makonde. Sawa. Tunarudi uradi wa Yunus, la ilaha illa subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Soma mara 40 au mara 70 au mara 100. Mara 41 au mara 71, mara 101. Sasa hii mara 40 kama unaswali rakaa mbili, ndugu zangu, unaisomaje? 40. Mimi ninashauri hii mara 40 isome katika sijida. Isome katika sijida hii mara 40. Isome katika sijida, sijida ya mwisho. Lakini hapo ukiwa unaswali peke yako. Kama una tatizo la kizunguzungu acha. Kama huna tatizo la kizunguzungu ipige mara 40 pale pale. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka, mara 40. Ukimaliza unamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukimaliza taja shida yako, kisha utakuja utakaa tahiyatu, shaka tahiyatu kama kawaida, kutoa salamu, nyanyua mikono. Kwa nini kwenye sijida? Mtume anasema wa amma fi sujud fa akthiru fihi dua, katika sijida ombeni sana, faqaminu an yustajab, hapo ni pahala pa kujibiwa dua kwenye sijida. Lakini ni swala ya sunna kama unaswali wewe peke yako, lakini kama unaswali na imamu utawakuta mpaka watu wanatoa salamu, wanatoka, wanaita jirani, Fatiha, amin, wewe ndio unanyanyuka. Kwa hiyo uipige peke yako. Tumeelewana jamani? Uipige peke yako na usisahau kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Dua ambayo haina swala ya Mtume haina baraka. Tunafanya kosa. Na unapoomba dua, ndugu zangu, usiombe dua unafanya hivi, Rabbana atina fid dunya hasana. Kuna watu msikitini wanaomba hivi, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina. Hii ni nidhamu kwa Mungu. Kwa mfano, unakwenda kwa mtu unamwambia, Jume, oya saidie, naomba buku hapo. Wewe lete bana, wewe vipi? Wakati wewe ndio unaomba, wewe ndio unaomba, alafu unaomba kwa jeuri. Nenda kwa udhalili. Si unamwomba Allah, onyesha udhalili wako. Amin, amin, amin. Namna gani? Mtu mwingine anaomba amin? Hapana. Sawa. Na Mtume katika hadithi nyingine anasema Mwenyezi Mungu hapokei dua ya mtu ambaye moyo wake umeshughulika na mambo mengine. Amin, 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 amin. Msikitini tuko hivi. Tumeelewana vizuri? Na uzuri, unapoomba dua kivyako vyako unataja aibu zako zote. Unapoomba wewe, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, mimi muongo, mbea, mimi mbea ya Rabbi, mimi nina tabia ya Rabbi, mimi nina tabia ya Rabbi, na wewe unanijua sikufichi ya Rabbi, nakiri madhambi haya ya Rabbi, nakiri madhambi, nisamehe ya Rabbi. Allah anakusikia. Lakini ndugu zangu, huu uradi sio wa leo, kesho, kesho kutwa au leo hii. Mwenyezi Mungu akitaka hapo hapo ukiomba tayari maokoto yameingia. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Lakini unaweza ukapiga uradi huo mwaka mzima mpaka inshallah tunakutana Shaabani nyingine, Sheikh Msaganya, ule uradi mimi nimeupiga lakini sijaona chochote. Sasa mimi nifanye nini sasa? Mimi mwenyewe nimekabwa hapa. Sawa? Wewe unadhani shekhe kwamba dua yake akiomba sana uking'ang'ania sana na kupiga hela. Wewe umeng'ang'ania unaona dua zangu ndio mustajabu na kupiga hela. Mwambia vipi? Nitakuombea inshallah. Niletee kuku. Niletee kuku mmoja na mchele. Sio unga wa sembe, mchele na nazi afu na mkaa. Pameliwa pajaliwa. Na Wameliwa. Na dua yenyewe nitakayokupiga ni ile dua ya kawaida ya msikitini. Sawa? Allah amesema ud'uni astajib lakum, niombeni. Si vibaya ukienda kwa shekhe, wallahi nenda kwa shekhe akuombee dua, jambo zuri, lakini wewe mwenyewe una ugomvi na Mungu. Si huyu bana ameshasema bana una shida na mimi, njoo sema bana, samahani bana, nakuomba bana, nakuomba bana, nakuomba bana, twende wote pamoja na wewe bana, mbele ya yule bana, nakuomba bana. Amekwambia njoo mwenyewe, wewe mwenyewe. Unaogopa nini sasa bana? Tafadhal, tafadhal. Tumeelewana vizuri? Si kama vile tumeona kwenye vyombo vya habari, magazeti ya leo, nadhani ya leo au ya jana, Mheshimiwa Mama Samia, Allah amuhifadhi huko aliko na kila shari, kwamba ameweka kila mwezi atakutana na wananchi. Mnakumbuka? Simeandikwa hivyo? Na mnakumbuka Mzee Mwinyi alikuwa hivyo hivyo, mnakumbuka hiyo? Ni kweli si kweli? Mzee Mwinyi alikuwa anakutana na watu. Sasa anakuita mheshimiwa, ndio bana, naomba twende kwa mheshimiwa ukanisemee wewe bana. Wewe vipi wewe? Nenda kaseme. Mimi mheshimiwa umekuja, sina shida yoyote, sina malalamiko. Mimi nakupiga mzinga tu hapa, nataka nyumba basi. Basi. Wewe unakwenda kuomba smartphone? Ni akili eti? Sio akili hiyo. Sawa? Yaani pale huende kumlalamikia mtu, mheshimiwa, ukweli na kuomba. Sio kwamba nawafundisheni, baadaye mheshimiwa anaweza akasikia akawa anacheka, sawa? Lakini huu ndio ukweli. Kwa sasa Mungu ameshasema ud'uni astajib lakum, niombeni nitakujibuni. Na katika aya nyingine Mungu amemwambia Mtume, wa idha sa'alaka ibadi anni, katika Qur'an, wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi, fa inni qaribun, mimi nipo karibu nao. Maana yake ni kwamba Mtume usikae katikati, kaa pembeni, niache mimi na mja wangu. Si hata kama vile utakuwa unamwambia wewe ndio mwenye shida, ndio wewe ondoka, kaa pembeni. Haya, unasemaje? Basi ningekuomba na huyo angewepo, siwezi. We vipi? Kwani wewe si mwenye shida? Ndio. Basi na huyu, haya, subiri kidogo, tutaonana mwezi ujao. Ndio imetoka hiyo, ushapoteza faida. Kwa hiyo la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Kisha salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Lakini hii unaweza uradi unaweza kusoma hata kwenye sijida mara 40. Unaweza kusoma mara 40 katika sijida. Ukimaliza taja shida zako na insha Allah Mwenyezi Mungu atakusikia mambo yako yote. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.